Unajua wananchi wana jambo lao, na mbele ya kamera zako tupo na Daudi Yanga. Mambo mzee?
Mambo salama kabisa.
Fresh.
Niko fresh kabisa.
Naona vibe kama lote.
Vibe kama lote, yani hii ni maandalizi ya kuelekea mechi ya Jumamosi ambapo Yanga tunakwenda kumfunga AL HILAL. Kwa hiyo yani inaongea kwa kujiamini kabisa. Yanga safari tunakwenda kumfunga AL HILAL na tunaenda kuwahakikishia tunakwenda katika hatua ya makundi, na baada ya kwenda makundi tukitoka hapo tunakwenda robo finali, baadaye nusu finali na kombe lenyewe tunakwenda kulileta kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania.
Sawa. Daudi, tumeona kama mashabiki mna morali kubwa sana. Huenda mmemisi sana hatua ya makundi kwa sababu ni rekodi tangu 98, ni muda mrefu sana. Mashabiki mpo tayari kukubaliana na kitu chochote kinachotokea?
Nikwambie kitu, Yanga hii sio Yanga ya hapa katikati. Hii Yanga ni mpya, Yanga mpya, Yanga ambayo imekaa imepata viongozi wa weledi, viongozi wa mpira kwa kweli, na imesajili wachezaji wa mpira ambao wenye uwezo mkubwa tofauti na waliopita hapa kipindi cha katikati pale. Mimi naamini safari Yanga tunakwenda kuchukua kabisa ile kombe kwa mara ya kwanza, kombe la klabu bingwa Afrika tunakwenda kulileta ndani ya ardhi ya Tanzania, ndani ya ardhi ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu itakuwa Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta ile kombe kwa mara ya kwanza ndani ya bara hili hapa.
Kipi kinapa jeuri Daudi? Kwa sababu ukitazama rekodi ni kwamba nyinyi ni wadogo sana, lakini msemaji anawaaminisha kwamba Yanga ni kubwa.
Yanga ni kubwa kweli kuliko AL HILAL, kwa sababu tuje tu kwenye uhalisia. Ukitazama mechi AL HILAL wamecheza michezo miwili, Yanga tumecheza michezo miwili. Ukija kuangalia kwenye uhalisia kwenye hii michezo, Yanga tumecheza, tumeshinda magoli mengi kuliko AL HILAL. Yanga tumepiga pasi nyingi kuliko AL HILAL. Yanga tumemiliki mpira zaidi kuliko AL HILAL. Yanga tumepiga shoot on target nyingi zaidi kuliko AL HILAL kwenye michezo yote miwili ambayo wamecheza na St George na ambayo na sisi Yanga tulivyocheza na Zalan. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye takwimu inakuonyesha kabisa Yanga ni timu kubwa kuliko AL HILAL. AL HILAL ni timu ndogo, ni timu ya kawaida kawaida kama ilivyo timu nyingine, kama ilivyo Simba. Ni vitimu vya kawaida kawaida kama ilivyo Simba, kama ilivyo Coast, kama ilivyo Namungo, kama ilivyo Geita, ni vitimu vidogo vidogo sana. Yanga sasa hivi kama Manchester City, kama Manchester United, kama Chelsea, kama Liverpool, kama Manchester United, hii Man United.
Kama Manchester United. Tunaona kinapigwa kama ngoma Manchester.
Inategemea na wao wamempiga mtu kama ngoma, na kipindi cha nyuma alimpiga tena Man City huyo huyo kama ngoma, alimshindilia goli 6-0. Bora hata ya Manchester juzi amerudisha goli 3. Manchester United alisha kumpiga Manchester City goli 6-0. Nakumbuka hicho kikosi golini amekaa Robin van der Sar, kikosi cha Manchester United. Alafu namba 2 amekaa Fabio, namba 3 amekaa Patrice Evra, namba 4 alisimama Nemanja Vidic, namba 5 Rio Ferdinand, namba 6 Danny Fletcher, naona bwana, namba 7 alisimama Cristiano Ronaldo, huyu Ronaldo ambaye yupo kabla hajaondoka.
Yupo.
Namba 8 alisimama Paul Scholes, 9 alisimama Dimitar Berbatov, 10 alisimama Ryan Giggs, kule pembeni namba 11 Sung Park. Manchester anampiga Manchester City goli 6-0. Hiyo Manchester goli, kocha pale amekaa Sir Alex Ferguson. Mashabiki akina Daudi Yanga tupo kwenye TV tunatazama ule mchezo. Manchester City walipoteana. Kwa hiyo hii ni tuseme kama vile wamelipa, lakini katika kulipa bado wana deni. Manchester akapata goli 3. Ili Manchester City waweze kupata kulipa kisasi kile, inabidi wamfunge Manchester United goli 6-0.
Sawa.
Ndio tukirudi kwenye pointi ya msingi kuhusu Yanga, Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote ndani ya bara la Afrika kwa sasa hivi.
Okay. Sawa. Tumeona Young Africans sasa hivi bana, baada ya kurejea Aziz Ki, mashabiki ni kama mmeanza kuona morali. Kumkosa tu zidi ya Ruvu watu mkaanza kupata mhaho. Vipi, nadhani ataongeza kitu kesho kutwa?
Unajua ile mechi kila mchezaji alikuwa anasubiri kucheza mechi ya tarehe 8 ambayo ya Jumamosi. Kila mchezaji alikuwa anatamani ile mechi asipangwe. Unaona bwana, na ile mechi tuseme kwamba kweli hii mechi tumeipania kwanza sio wenyewe mashabiki, na niseme tu kwamba na leo bahati nzuri hapa klabuni ambapo tunazungumza sasa hivi hapa tumekuja viongozi wa makundi mbalimbali ya ushangiliaji na hamasa ya Yanga, na tumekubaliana kwa pamoja mechi hii hatuendi wana Yanga kuangalia mpira. Hatuendi kabisa kuangalia mpira, tunakwenda kushangilia Yanga. Tunaenda kushangilia Yanga, na maana tunaenda kushangilia mwanzo mwisho tangia mpira unavyoanza. Kabla kuanza kwanza unaanza kushangilia amsha amsha, nyimbo mbalimbali, ngoma zinapigwa, mayeni wanapigwa pale, miuno kama yote, yani ile mwanzo mwisho shangwe mpaka dakika ya mwisho. Tunahakikisha kwamba mchezo huo tutaangalia marudio, yani kutazama mpira tutatazama kwenye marudio kupitia television, kwa sababu utaonyeshwa mchezo, tutakuja kurudia marudio kuangalia nyumbani, lakini pale ndani ya dakika 90 tutakwenda pale kushangilia mwanzo mwisho mpaka dakika ya mwisho mpira unakaa. Naona hii taarifa niwafikishia pia wana Yanga ambao mko mbali na wale wote wapenzi wa soka ambao mko mbali.
Tumekubaliana kwa pamoja tunakwenda mechi, hakuna kukaa kimya, hakuna kunyamaza, hakuna kukaa chini, tunashangilia mwanzo mwisho. Hata ikitokea bahati mbaya wao wameanza kuongoza goli AL HILAL, Yanga hakuna kukata tamaa, tutashangilia mwanzo mwisho mpaka tunahakikisha kwamba tunarudisha goli, tunafunga na magoli mengine zaidi ikitokea. Na hata kama isipotokea wao kaanza kupata goli, sisi mechi tunashangilia mwanzo mwisho. Hakuna kusema sisi tunashangilia pasi peke yake au chenga au Aziz Ki wakati anatia tu matobo au sio Morrison wakati anawafinya watu anafanya nini? Hii hata yani mwanzo mwisho tunakwenda pale unashangilia mchezo huu kuelekea mchezo. Na niwaombe wana Yanga wote ambao mnatazama hii video kwa muda huu, ambao mnatazama moja kwa moja kupitia video hizi, kwamba tunaomba kwamba hakikisheni unamwambia na mwenzio tunakwenda uwanjani kuhakikisha kwamba tunaenda kupata support, kuhakikisha kwenda kusupport uwanjani mechi moja kwa moja.
Sawa, tumeona bwana mzungu ameamua kukatisha mambo kule. Na nyie wananchi ni watu wa huruma huruma. Kwa nini msimrejeshe pale?
Atacheza namba nane kwa sababu mzungu mimi mwenyewe naweza kumweka benchi. Kwa hiyo hakuna anakuwa hana uwezo wa kusema kucheza pale Yanga. Ukiangalia mzungu uwezo wake ni wa kawaida. Uwezo wake ni wa kawaida. Tuseme kwa kifupi pale Simba mimi sioni mchezaji yeyote mwenye uwezo wa kucheza Yanga kwa sasa hivi. Wote wachezaji wao ni wa kawaida, ni viwango vya chini. Asilimia kubwa wengi wa viwango vya chini zaidi. Kwa hiyo Yanga sasa hivi niambie labda anakuja Haaland, niambie anakuja Ronaldo Cristiano, niambie anakuja labda Neymar, anakuja watu kama kina Messi. Hao ndio wanaweza kupata namba Yanga, lakini sio hao unazungumzia wachezaji kama sio mzungu, sio nani hao. Pale Simba hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kupata namba pale Yanga sasa hivi.
Watani.
Labda mtu ambaye anaweza kupata nafasi pale Yanga, Babla anaweza kupata nafasi labda akaja kuwa anafagia fagia ofisi ya afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye ni sasa hivi Ali Kamwe. Na hiyo ndo labda tunaweza tukamwajiri akapata nafasi hiyo.
Bwana, wanasema kwamba Ibenge hatosumbuliwa na wachezaji wake kwa sababu akina Mayele, Juma Shabani, akina Bangala wote wamepita chini ya mikono yake. Wanasema kwamba mtoto uliyemfundisha namna ya kuishi hawezi kuja kukusumbua ukubwani. Hauoni kwamba itakuwa ni ngumu Yanga kushinda dhidi ya Ibenge?
Unajua siku zote hata mwalimu hata mwanafunzi anafundishwa, baadaye anafundishwa na mwalimu, afu baadaye yule mwanafunzi anakuja kuwa profesa, afu mwalimu anabaki kuwa mwalimu. Kwa hiyo hata uwezo unazidiana. Kwa hiyo Ibenge kawafundisha wale wachezaji wake akina Mayele, akina Juma Shabani, lakini sababu akina Juma Shabani ni maprofesa, ambako yeye Ibenge abaki kuwa mwalimu kama mwalimu, ndio maana anaitwa mwalimu Ibenge. Kwa hiyo akina hao wachezaji ambao wafundisha ni maprofesa sasa hivi. Mimi naamini hilo kwa sababu hata nyinyi naamini kuna watu ambao walikuwa wanawafundisha hizi kazi, sasa hivi nyinyi ndio yani ni mna professional mkubwa zaidi kuliko hata wale ambao walikuwa wanawafundisha namna ya kuhoji mtangazaji, ya kumhoji shabiki, ya kumhoji mchezaji, ya kumhoji mtu yeyote. Hilo ndio mimi naamini.
Neno la mwisho labda kwa mashabiki wa klabu ya soka Young Africans.
Na maneno mawili ya mwisho, hilo ni kubwa sana. Neno la kwanza kwa mashabiki wa Yanga, naomba mechi hakikisha anakuja uwanjani kusupport timu. Neno la pili la mwisho kwa mashabiki wa Simba, naomba mashabiki wa Simba kuelekea mechi siku ya Jumamosi, kwa wale ambao mtakuwa mjafika uwanjani, kama ukimwona shabiki wa Yanga amekaa kwenye kibanda umiza anatazama huu mchezo, kwanza mzomee, mwambie wewe sio Yanga, Yanga wote wameenda uwanjani. Hilo naomba mtusaidie hilo, kwa sababu Yanga yote mechi hawezi kukaa nyumbani, lazima afike uwanjani. Na nikuombe kama wewe Yanga kweli na uko Dar es Salaam, fika uwanjani, ila msiwazomee mashabiki ambao wako nje ya Tanzania na ambao wako nje ya Dar es Salaam. Nimemaanisha hapa hili linahusu zaidi mashabiki ambao wako ndani ya Dar es Salaam, nauli 600 tu kwa daladala au 700. Wanaokaa mbali sana nauli 1000. Kwenda 1000 kurudi 1000, 2000. Kiingilio 3000, 5000 jumla. Hilo ndio kubwa zaidi ambayo naomba tusaidie kufikisha hilo.
Shukrani sana.
Asante, nikutakieni siku njema.